Sasa unajua hapo mwisho wa siku kama mimi ningediriki kufanya hilo ndio ningepelekwa kwa ule ule babu alionitengeneza uchawi huu. Haiwezekani wewe kila kukicha ukapata jambo jipya wewe tu. Kwa mengine anayaunda yeye apate ya kuyaongea. Ana jambo jipya anapata wapi? Mama Salama si mtu mzuri hata kidogo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo na mama yetu hapa, mamake na Latifa, mama mkwe wa Hadija, mamake na Juma. Huyu ndo mama mzaa chema wa Hadija. Bahati mbaya bwana, huku na kule akakutana na Mama France. Sasa Mama France akamwotesha nyonyo fulani la hatari sana, kama ananyonyesha yatima. Tupo hapa siku kupiga naye story, tumuulize mama vipi, maana ile nyonyo hatulioni tena, na mpango wako wa kufungua dairy vipi, ile pointi ya kuuza maziwa. Mama, habari ya leo?
Safi.
Najua nikija hapa leo nitakuwa nakaribishwa bwana, karibu kwenye duka langu la kuuza maziwa na kusindika.
Hamna tena hiyo story tu zilikuwepo.
Story tu zile, haya alishajiana.
Ya alishia njiani.
Hebu tuambie kwanza imekuwaje, yule mama umeonana naye kwanza?
Kweli nimeonana na Mama France, nilimtafuta, nikaenda mpaka nyumbani kwake mimi na mume wangu Baba Juma, nikamkuta na mume wake yeye mwenyewe. Tuliongea mengi, lakini kuna vitu ambavyo aliongea kiukweli mpaka sasa hivi vimeniweka njia panda. Na sijui kwa nini hiki kitu Mama Salama ameamua kunifanyia unyama wa namna hii.
Mama Salama tena, sio Mama France.
Mama Salama. Kwa sababu yeye Mama France bila Mama Salama asingefanya yote haya, kitendo cha kuniumiza mimi. Yeye kitendo alichokifanya Mama Salama kwenda yule kumjaza upepo kwamba mimi natembea na mume wake, alafu najifanya nimeokoka, tunasali yote kanisa moja mimi na mume wake, tunatoka mume wake mpaka ananifuata mimi, tunaenda wote ibadani, tunarudi. Yani ameongea vitu vingi mpaka Mama France amesema nimeambua Mama Latifa, nimeambua maneno mengi, mengine siwezi tu kukuambia hapa.
Okay, kumbe ule ulikuwa ni mtego, ni Mama Salama alikuwa anahusika.
Mama Salama nia mimi najifanya nimeokoka.
Yaani hiyo ya wewe kuokoka yeye imemuuma sana.
Kwa nini mimi simfati yeye? Ikiwa mpaka mwanangu ameshamfanya, ameshamwamini yeye Latifa, kwa nini mimi nisiwe njia yake yeye ya uovu wake anaotaka?
Latifa.
Kusudi nimfate yeye, nimtumikie yeye, anipeleke katika ushetani wake. Kwa ndo amuamua anifanyie unyama. Mwisho wa siku tuone huo anaojifanya yeye sasa hivi ameokoka na mjua Mungu. Unaishia wapi?
Okay, sasa tumekukuta sasa hivi upo vizuri, yani kwamba yale maziwa hayaonekani tena. Ni Mama France baada ya kugundua kweli aliamua kukuachia.
Mama France, yani hapa kilichofanyika hapa mpaka mimi yali kumbe imenikaa sawa. Hapa amehusika mkwe wangu mimi.
Sio Mama France tena.
Sio Mama France. Hadija na Mama France wao wenyewe sijui walifanyana katika mazingira gani ndo hii hali imetokea. Kwa Hadija yeye ndo ameshiriki mpaka mimi kuwa hivi.
Ni Hadija mkweo.
Mkwe wangu huyo huyo mke wa Juma.
Huyu si alikuwa ameacha haya mambo.
Yaani mimi kwanza kitendo kwanza alichokifanya Hadija kiukweli, mkwe wangu umenisaidia, sikatai umenisaidia, lakini sikutaka urudi kule ulikokuwa mwanzo, kwa sababu utaleta matatizo, yatakuletea matatizo. Sitaki.
Ulishasema hutaki wewe kushiriki kwenye nguvu za giza, maana ni nguvu za giza zile zile zimetumika, nguvu za giza kwa nguvu za giza.
Ni kweli. Na mimi sikutaka aingie huko, yani ili sikutaka, japokuwa kweli amenisaidia, lakini sikutaka shiriki katika uovu, kwa sababu huku nimepambana sana kumtoa. Kwa nini tena amerudi?
Tuliambiwa Mama France kuna kitu amefanyiwa, japokuwa hatujapata ni kitu gani, lakini tumepata taarifa kuna kitu fulani amefanyiwa na mkweo.
Mimi Mama France hajaniambia chochote. Kama labda mlipambana huko na Hadija katika nani njia zao za usiku, yani hata sielewi walipambanaje. Unaona eh? Hayo maana nani anajua mwenyewe. Sasa hapa ndio nataka nitafute naye, nimtafute Hadija. Kwa nini ameamua kuliingilia ili kati? Na ikiwa mimi mwenyewe muhusika nimeshalikataa, sitaki tena kushiriki katika nguvu za kiza.
Ina maana wewe hujafurahia hilo lilofanyiwa kurejeshwa hali yako ya mwanzo?
Hata kama nashukuru kweli nimekaa vizuri, ila sikutaka arudie ushetani wake, kwa sababu kutamhatarishia maisha yake.
Sasa yeye kwa mfano ndo kamletea Mama France matatizo. Mama France unajua nini kitaendelea hapa kati?
Wataanza tena kugombana.
Na maana tena atutengenezi tena. Kuna uharibifu unatokea tena hapa.
Wataendelea na mambo yao ya kichawi tena.
Wataendeleza hii game. Sasa mimi sikutaka iwe hivyo. Alafu nishakwambia mkwe wangu, kwa nini usiachane na hayo mambo? Kwa nini usiache Hadija? Kwa nini hutaki kubadilika?
Yeye mwenyewe anasema anatamani kuacha haya mambo, lakini yeye kilichomrudisha huko ni wewe, mateso uliyokuwa unayapitia wewe.
Hata kama nilikuwa napitia mateso, mimi mwenyewe nimeshakubali mateso yangu. Kwa sababu nilijua ipo siku nitakaa sawa na kila kitu kitaisha. Sikutaka aliingilie hili. Mtoto hawezi kunielewa. Sijui mimi nichukue jukumu gani juu ya huyu msichana. Namuonea huruma mno. Anahatarisha maisha yake, umri wake bado mdogo.
Unamlaumu
Simlaumu, mimi namuonea huruma.
kwa hilo alilofanya. Kuna sehemu fulani umefurahi, lakini
Sikupenda, japo kweli amenisaidia. Mtu anapokufanyia wema, sawa amenisaidia. Lakini yeye mwenyewe itamletea madhara. Wewe unaona nini kitaendelea hapa?
maana itabidi aendelee kujidhatiti na mambo yake ya kichawi.
Ehe, kwa ina maana tena atarudi kule kwa spidi kusudi apambane na vitu ambavyo vitakuja juu ya Mama France. Sasa ina maana huyu msichana kule hawezi tena kutoka. Atazidi kukomaa. Sasa ni nini hapa kinatengenezeka?
Ni mambo tena ya kichawi yanaendelea.
Yaani hayatoisha. Kwa staili hii hakuna kitu kitakachoisha.
Okay, kwa wewe ulivyomuelewa Mama France, umemuelewaje sasa alivyokuambia hayo maneno? Umemuelewaje kwanza?
Mama France mimi nilimuelewa uzuri tu kwa sababu ndio maana nikasema toka mwanzo. Kwa nilivyokuja kumjua Baba France nikawa na uhakika kwamba Mama France atakuwa anatumiwa. Kuna mtu yupo kati kamchezesha akili yule mdada, lakini sio akili ya Mama France. Kwa sababu yani amekuja ni kwa spidi mno.
Moja kwa moja kaona wewe tayari umemwibia bwana, basi kukoroga.
Yaani amekuja kwa spidi, yani kana kwamba alikopo anasubiria. Kwa ina maana huyo mtu amemjaza, yani kama upepo kampuliza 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 afu akajaa.
Akaamini.
Akaamini moja kwa moja. Unajua sikwambie mtu, kitu cha kuaminishwa kinauma. Kwa sababu huwezi kujua ule mtu kamfuata kwa staili gani, kamjaza katika staili gani. Yaani kitendo hicho kikweli hata mume wake kimemuumiza.
Okay, ni sawa. Huyu aliyekuwa anamjaza ndo Mama Salama. Imekuwaje kwaje?
Yaani si ndio hivyo kama nilivyosema, Mama Salama nia yake. Yaani yule nia na mazumuni mimi nimfuate kwake. Mama Salama mimi nimekuja, unaona hii hali yangu. Mimi nimefanywa hivi, nimefanya hivi, hebu naomba unisaidie unipeleke kule. Ehe. Sasa unajua hapo mwisho wa siku kama mimi ningediriki kufanya hilo, ningepelekwa kwa ule ule babu alionitengeneza uchawi huu. Kusudi nikasaidike, yeye aseme tulisema sisi, yeye mzee wa kutrendisha. Yaani anakosaga vitu tu kwa siku nyingine, vitu vingine nahisi anavipa nani kusudi apate cha kuongea mtaani.
Anavitengeneza mwenyewe.
Avitengeneze mwenyewe. Haiwezekani wewe kila kukicha ukapata jambo jipya wewe tu. Kwa mengine anayaunda yeye apate ya kuyaongea.
Kila siku ana jambo.
Ana jambo jipya anapata wapi? Mama Salama si mtu mzuri hata kidogo. Hata kidogo. Kwanza kitendo kwanza alichonifanya yule mwanamke ni atalaniwa na Mungu.
Huyu Mama Salama yeye anafaidika na nini kwa wewe ukiteseka hivyo hivyo ulivyokuwa unaumia, yeye labda anakuwa anafaidika na nini?
Hilo swala mimi ndo nalishangaa. Kwa sababu mateso napata mimi. Yeye huwa ananufaika na nini? Yaani vile ninavyoteseka sijui ndo anaona la. Yaani hata mimi sielewi dada nia yake ni nini na anapata faida gani katika haya mambo anayoyafanya.
Na labda ana matatizo gani?
Mimi naona kama huyu mdada kama hana akili nzuri.
Ana kazi zake maalum ambazo huwa anazifanya za kumuingizia kipato, labda awe busy hata na kazi zake au ni nini anachofanya?
Anafanya biashara ndogo ndogo na hizi sasa sijui ndio labda anatafutia wateja kwa staili hiyo. Apende kutrendisha mambo, aaminike katika biashara zake. Yaani hata sijui, simuelewi mdada yuko katika kundi gani.
Okay, kwamba labda tuseme anatengeneza story, watu akija sehemu yake ya biashara akae nao apige naye story au adanganye danganye uongo na ukweli.
Huku anapata mafanikio yeye.
Upande mmoja au mwingine. Lakini sasa kuna kipindi unapofikia Mama Salama unaharibu familia za watu. Na wewe ni mtu mzima unatenganisha familia za watu. Kumbuka na wewe pia una familia. Kama mimi umenikosanisha kabisa na mwanangu Latifa. Mpaka sasa hivi Latifa sijui yuko wapi. Na wewe yote ndio chanzo mpaka Latifa mimi ananichukia. Je, hichi anachokifanya ni kizuri? Basi sawa, umeshaniharibia kwa mwanangu, unaniharibia na kwa watu wengine. Kwa nini unanipa mimi sifa ambayo unanivisha joo ambalo, yani unanipa hukumu ambayo sio yangu na wala sikustahili kupata adhabu kama nilivyoipata. Kwa uongo wako wewe na faida zako wewe mwenyewe. Manake huyu mdada ni mselfish, ni mbinafsi, anajifikiria mwenyewe. Angekuwa anafikiria binadamu mwenzie asingefanya unyama kama huu.
Kwa nini watu wanakuaga hivi, wanapenda wenzao wateseke? Kwa nini watu wanapenda watu wateseke?
Yaani mimi nahisi wao wanavyoteseka, wao wanajisikia raha. Kwa mimi nahangaika kama vile silali usiku, nateseka, naumia juu ya mtoto wangu Latifa. Labda yeye anapata amani kwenye moyo wake fulani, anahangaika. Lakini kuna kipindi Mama Salama uwe na hofu na Mungu.
Kuna sehemu yote mnaingiliana na Mama Salama, labda katika biashara, labda katika makazi, katika tu yani mtaa labda.
Hata kama unaishi naye mtaa mmoja, siingiliani naye kwa yule dada kwa chochote. Kwanza mimi yule dada tabia zake zilishanishinda toka mwanzo. Na mimi tulikuwa vitu viwili, mimi na yule dada tofauti. Labda hicho ndio kinachangia azidi kuniumiza zaidi, kutokana labda simuungi mkono kile anachokifanya yeye.
Lakini kama itikadi zenu ni tofauti, hamuingiliani popote, inakuwaje sasa na kufuatafuata sana?
Mama Salama yeye anachotaka kila anachofanya yeye basi watu wamsupport. Sasa ndio hivyo anakuwa adui yake. Ananifanyia hivi. Lakini katika maisha siwezi kushangaa kwa sababu maisha yanabadilika. Rafiki wako wa jana anaweza akawa adui mpya kwako. Ndio inavyotokea sasa hivi.
Inawezekana siku moja wewe na Mama Salama mtakuja kupatana kweli.
Yule ni binadamu. Kuna kipindi mimi nahisi atakiri makosa yake, atasema hapa nimekosea. Unaona eh? Mimi siwezi kumhukumu ila tabia yake
ajirekebishe.
Ajirekebishe. Kuna kipindi awe na hofu yule na familia. Anachotengeneza nini juu ya watoto wake? Ana watoto yule. Anawapa watoto wake maisha gani? Kwa sababu mwisho wa siku mtoto atafuata tabia za mama. Kwa sababu si ndio unachoishi, wanachosema unachokula si ndio unachojisaidia. Kwa mwisho wa siku atawapandikiza watoto wake tabia chafu. Afu mwisho wa siku atakuja kumlaumu mtoto ana tabia mbaya, kumbe wewe mama ndio chanzo. Kwa sababu msingi ukiwa hauko sawa, huwezi kusimamisha jengo lako likasimama. Kwa hiyo siku zote familia inaanzisha kwenye msingi ulio bora. Sasa Mama Salama sijui anachokitengeneza ni kitu gani hapa juu ya familia yake.
Yeye mwenyewe anaona labda ni sawa tu.
Kwa sababu ni mpuuzi na mjinga, hajui nini anachokifanya. Ndio maana nikasema kuna kipindi na wewe na hofu na Mungu na ujue wewe una watoto. Watoto wako unajengea msingi gani kesho? Sababu leo wewe haupo, kesho wewe haupo. Mtoto wako utamwacha katika mazingira gani ambapo atakapokuwa na tabia yako? Huyu mtoto fikiria ataishi vipi?
Okay, mama, asante kwa maneno yako.